Naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo tunaenda kuangalia kwamba mwanaume anayesema anakupenda afu anaomba mfanye tendo la ndoa kabla ya kuoana, nini ni ufanye? Leo tumekuja na mbinu 4 za kuweza kukusaidia kama ikitokea kwamba una boyfriend au upo kwenye mahusiano na mwanaume fulani ambaye yeye anatanguliza sana sex, anahitaji mfanye tendo la ndoa hata kabla ya kuoana. Sasa wanaume wa sampuli hiyo ambao wanakuwa wanalazimisha sana kufanya tendo la ndoa kabla ya kuoana, nia na madhumuni yao sana sana inakuwaga ni kutaka kukufunua, kukuangalia ili sasa apime, je, yaliyomo yamo? Je, huyu nitaweza kwenda naye? Je, huyu atanisisimua? Kwa hiyo sasa lazima uwe makini nao, watu wa vile ni hatari sana. Sasa fanya mambo haya. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye kama mwanaume anakulazimisha mfanye tendo la ndoa na wakati wewe uhitaji na wakati bado hatajakuoa, mwambie ni dhambi. Unajua imani ni kitu ambacho kinaweza kikulinde kutokana na hali fulani ikitokea ambayo huna uwezo wa kupinga wewe kama mwanadamu. Sasa inabidi umtangulize Mungu na umwambie kwamba hichi kitu ni dhambi, hichi kitu Mungu hajakiruhusu, hichi kitu ni kibaya, kwa sababu unatengeneza mazingira ya kumkosea na kumkufuru Mwenyezi Mungu. Dini zote zinaruhusu, labda kama wewe huna imani. Lakini kitu cha pili au kigezo cha pili ambacho unaweza umwambie ni kumwambia asubiri mpaka mkioana. Mwanaume ambaye sio mvumilivu wa kuweza kuvumilia mpaka muoano, huyo hata sio muoaji. Mwanaume ambaye ni muoaji atatengeneza ulazima na uharaka kama akiona kwamba basi anahitaji afanye tendo la ndoa. Kwa hiyo ukiona ana delay alafu at the same time anakuwa anahitaji mfanye tendo la ndoa kabla ya kuoana, huyo jua anataka akuchezee, akuharibie maisha, akupotezee. Kuwa makini naye, mpige chini, muondoe kabisa kwenye mfumo mzima wa mahusiano yako. Lakini cha tatu ni weka mipaka kati yenu. Ukiona ni mwanaume ambaye anakuwa anapenda sana sex, anakulazimisha mfanye tendo la ndoa, it's better uweke mipaka. Kuna wakati wa kuzungumza, lakini kuna wakati sio wa kuzungumza. Kuna wakati wa kukaa naye mbali na wakati wa kukaa naye karibu. Hii huwa inatokea kwamba unashangaa analazimisha mfanye tendo, alafu hapo hapo anatengeneza mazingira kwamba uende nyumbani kwake. Akisema njoo nyumbani na wakati ni sehemu ambayo yuko mwenyewe, usikubali. Labda kama akitaka muongee basi awe sehemu ambayo ni public, lakini pia usimruhusu kukusogelea mpaka karibu. Ukimruhusu akusogelee, unajua haya maisha hapa duniani, unaweza ushangae mwili umesisimuka na umejisahau hadi wewe mwenyewe akili imeluka na umejikuta ukifanya tendo la ndoa, kitu ambacho kitatengeneza mazingira hatari ya kushusha hadhi yako, thamani yako, na mwisho wa mwisho kuja kupotezewa, hata kuja kushindwa kuolewa. Wanaume wengi ambao wameachwa kabla ya kuoana na waume zao wakiwa kwenye mahusiano ni wale ambao wameweza kugawa tendo la ndoa kabla ya kuoana. Asilimia kubwa, mimi nina research ya watu wengi sana ambao nimekuwa nikiwakochi, na chanzo kikubwa cha watu wale kuachana ilikuwa ni tendo la ndoa kabla ya ndoa. Sasa na wewe lazima uwe makini dada yangu. Lakini cha nne ni kumkimbia. Mwanaume ambaye anang'ang'aniza mfanye tendo, mfanye tendo, mfanye tendo, hataki kuweka ndani, huyo ni hatari na ni sumu. Nia na madhumuni kutaka akufunue, akuchezee, akuangalie, basi aondoke. Kwa hiyo kuwa makini naye, usimruhusu, usimsogeze karibu, kwa sababu huyo atakuwa ni kikwazo cha maisha yako. Kumbuka, unapoweza kupinga kuchukua huu ushauri alafu ukachukua maamuzi yako kwa sababu ya tamaa za mwili, basi ukatembea na huyo mwanaume, utakuja kujuta, unaanza kulia, baadaye utaanza kutafakari, oh, Johannes alisema, lakini mimi nilikiuka hichi kitu. Ningependa yazingatie hayo. Tafuta mambo ya busara ya maana na ya msingi ya kufanya ili ya kukeep busy, ili usiwaze tendo la ndoa kabla ya ndoa. Hiyo itakuwa ni hatari na ni sumu kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johannes John, Love Life Coach. Hivyo ningependa usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana kwa kusikiliza.